Wenye utovu wa nidhamu, viboko visizidi 4, na ameidhinishwa mwalimu mkuu au mkuu wa shule au atakayeidhinishwa na wakuu hao kutoa adhabu hiyo. Lakini kutokana na usimamizi au udhibiti ambao hauko sawasawa, imebainika taharuki kama ambavyo imejiri hivi karibuni. Swali, kwa nini serikali isirekebishe waraka huu na kuongeza kwamba wakati aliyeidhinishwa kama ni mkuu wa shule au mwingine aliyeidhinishwa anatoa adhabu, kukawa na kamati maalumu ya usimamizi na kubariki adhabu hiyo ili kuondokana na taharuki kama hizi? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, kama ifuatavyo. Ni kweli waraka wetu wa elimu umetoa maelezo thabiti ya namna ya utoaji wa adhabu shuleni, na kama nilivyosema kwenye maelezo yangu, adhabu ya viboko ni moja kati ya adhabu zinazotumika katika kumjenga mtoto na kumfanya aweze kutii sheria za shuleni, na viboko visizidi 4. Sasa uundwaji wa kamati, shule zote za msingi zina kamati ya shule na shule zote za sekondari zina bodi ya shule. Pale ambako mwanafunzi hufanya kosa kubwa kuliko haya makosa madogodogo, basi mtoto huyo kwanza, hatua inayochukuliwa mzazi kuitwa kujulishwa tabia na mwenendo wa mtoto huyo, ili sasa kumshirikisha mzazi katika kumjenga mtoto kinidhamu. Lakini mbili, pale ambako adhabu hiyo inahitaji kumfukuza shule, unashirikisha sasa kamati ya shule. Kwa hiyo utaratibu wa utoaji adhabu umewekwa vizuri kabisa na ndio ambao unafuatwa mashuleni. Hili ambalo limejitokeza hivi karibuni ni tatizo la mmoja kati ya watumishi wengi kutenda bila kufuata utaratibu, lakini sio utaratibu ambao umewekwa na sio ambao unatumika kwenye maeneo mengi. Asante sana.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa matukio haya hayatokei tu kule shuleni, hata huku majumbani tumeshuhudia watoto wakipewa adhabu kali kinyume na kufuata utaratibu. Nini maelekezo au ushauri wa serikali kwa wazazi wanapotoa adhabu kwa watoto wao?
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, hilo haliko kwenye mwongozo ambao ameusema Mheshimiwa Waziri Mkuu na kuutolea taarifa, lakini wazo lako japokuwa ni zuri kwamba na nyumbani kuwekewe utaratibu wa namna ya kutoa adhabu kwa watoto, lakini mwongozo aliousema Mheshimiwa Waziri Mkuu unahusu adhabu mashuleni. Sasa kama tunalo wazo la kwamba kuwe na utaratibu wa namna wazazi wanavyoadhibu watoto wao, hilo litakuwa kidogo nje ya kile alichokisema Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Noah Lemburis Saputu, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa changamoto hii ya walimu kuchapa watoto bila utaratibu na tena kikatili, nini sasa serikali haioni kwamba kuna haja ya kuwaelimisha walimu hawa somo la maadili ya namna ya malezi ya watoto na makuzi katika shule zetu za msingi na hata sekondari?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lembris, mbunge wa Arumeru, kama ifuatavyo. Taasisi zote za elimu zina taratibu zake na uendeshaji wa elimu nchini una sheria na kanuni zake ambazo zimewekwa na ndizo zinazosaidia kuongoza wakuu wa taasisi na wale watumishi wa taasisi husika katika kuzingatia sheria na taasisi na kanuni zilizowekwa, na ndio kwa sababu unaona mambo yanaenda vizuri. Hiyo ni kuanzia elimu ya awali, ya msingi, sekondari mpaka elimu ya juu. Kwa hiyo uainishaji wa sheria na kanuni ndio unaoongoza watumishi walio kwenye sekta hiyo au taasisi hiyo kufuata.
Na ndio tunaona sasa utulivu upo na kazi zinaenda, kwa sababu kila mmoja anazingatia sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo hatuwezi kusema tutachukua hatua kali, kwa sababu miongozo ipo. Pale ambako mtumishi anakiuka taratibu, anakiuka sheria, sheria ile imeelekeza na adhabu ambazo itatolewa kwa mhusika. Kwa hiyo utaratibu unatumika. Kama ni adhabu ndogo kwa aliyekiuka utaratibu imeainishwa, kama ni adhabu kubwa imeainishwa, lakini pia hata akitakiwa kwenda mahakamani imeainishwa. Lakini tuzingatie tu kwamba taaluma ya ualimu ina misingi yake na imewekewa utaratibu pia chini ya Wizara ya Elimu, na kwa hiyo ziko kamati za maadili miongoni mwa walimu, wakati mwingine pia vyama vya wafanyakazi kama vile CWT yenyewe inachukua nafasi pia kukaa na walimu, kuwafanyia counseling, lakini pia kuwaelimisha ili kufanya mambo yanavyokwenda kama utulivu ambao sasa upo, na utaratibu huo ndio ambao tunautumia kwa sasa.
Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, wakati Waziri Mkuu anatoa maelezo yake amesema sasa ni marufuku watu kutoa taarifa ya matukio haya katika social media. Mheshimiwa Spika, matendo haya yamekuwa yakifanyika na yanafichwa, na wakati mwingine viongozi wahusika wanalinda walioyatenda. Je, Waziri Mkuu aoni kuwa kitendo cha kuwazuia watu kutotoa taarifa ambayo ilikuwa inasaidia viongozi wahusika kuchukua hatua haraka, huoni kwamba matendo haya yataendelea kufanyika na yataendelea kufichwa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rwamlaza mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza kwenye taarifa yangu kwamba malengo ya kutahadharisha kuleta kanganyiko, taharuki kwenye jamii hayalengi kulinda maovu yanayotokea, bali yanalenga katika kuifanya jamii iendelee kuwa tulivu. Kwa sababu gani? Taratibu zimeainishwa. Pale ambako mtu anakiuka utaratibu, basi hatua kali zinachukuliwa. Tunatambua tukio ambalo limejitokeza pale Kyerwa. Aliyechukua video ni mwalimu ambaye alishindwa kumwelekeza mwalimu mwenzake kwamba jambo hilo lisifanyike kwa sababu ni kiongozi wa juu kwa cheo. Lakini bado walikuwa na uwezo wa kutoa taarifa kwa maafisa elimu wao wa kata. Tuna afisa elimu wa kata, lakini pia tuna afisa elimu wa wilaya, na adhabu zikachukuliwa. Kwa hiyo video ile aliyochukua, badala ya kuirusha kwenye mtandao, angeweza kuipeleka pia kwa afisa elimu kama ushahidi wa tukio lililotokea mahali pa kazi. Hata hivyo bado hatusisitizi sana hilo kwa sababu limesaidia pia kutoa taarifa, lakini katika kutuzuia taharuki na kutoa picha mbaya kwa jamii juu ya matendo yanayotendeka kwenye maeneo haya, tulilazimika pia kushauri kwamba ni vizuri taratibu zikaenda kwenye mamlaka husika, kwa sababu mamlaka zipo na zimeainishwa kisheria pia.
Mheshimiwa.